Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuna moyo wa shukrani kwa Mungu anayetupatia siku ya leo, aliyetuokoa. Sifa zimurudilie Yesu Kristo. Nasema sifa zimurudilie Yesu Kristo. Amen. Niruhusu tusome neno Mwanzo sura ya 5 na mstari wake wa 21. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Enoki akaishi miaka 65 akamzaa Metusela. Enoki akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Metusela miaka 300 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Enoki ni miaka 365. Enoki akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Amen. Yakobo sura yake ya kwanza na mstari wake wa kwanza na kushuka kidogo. Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Bwana Yesu Kristo, kwa kabila 12 waliotawanyika, salamu. Amen. Kichwa yetu ya somo inasema hivi: matokeo inayotushurutisha kuambatana wala kuachana. Les circonstances qui nous imposent l'attachement ou le détachement. Kuna matokeo yenye inafanya watu waambatane na kuna ingine matokeo inafanya watu waachane. Shabaha ya Mungu ni watu waambatane, waungane. Shabaha ya shetani ni watu wajitenge, wasikubaliane, wasiendelee pamoja. Mungu anapokuletea mtu, maana yake anajua kuna fasi mtaenda naye. Kazi ya shetani ni kuzuia watu wasiendelee pamoja. Na hii habari ya kutengana, unapasha jua tu ya kwamba mudunia haiko watu wote wataishi na wewe milele. Haiko vitu vyote vitaendelea na wewe milele. Kabla Roho wa Bwana hajasemwa ndani ya Biblia, Mwanzo sura 1 mstari wa kwanza, dunia nzima ilikuwa na jaa giza. Lakini wakati nuru ilitokea kwa mamlaka ya Mungu kwa siku ya kwanza, aseme Mungu akaona nuru ilikuwa vema, akaitenga na giza. Ni yeye aliyeitenga. Dunia nzima ilikuwa na jaa maji, lakini Mungu akatenga maji ya juu na maji ya chini. Mwanzo 13, Abrahamu na Loti waliambatana, lakini ili kwamba Abrahamu Mungu amuoneshe nchi ambayo atampa, ililomba Abrahamu ajitenge na Loti. Alipojitenga na Loti, Mungu akamwambia, tazama, na yale ambayo macho yako itaona ni yale ndakupa. Maanake Abrahamu akiambatana na Loti atakuwa tu na promese ya Mwanzo 12, nitakubariki, nitakuinua, nitakufanya taifa, me havitavaa mwili. Ili kwamba vivae mwili, lazima Abrahamu ajitenge na Loti. Kuna watu wa kujitenga nao na kuna watu wenye nalomba Mungu awaue kwa maisha yako, kama vile Bernadette.
Wafalme wa Pili sura ya 8 na mstari wa 10. Mungu amefunulia Elisha ya kwamba Benhadadi atakufa, lakini Elisha anaambia watu wa Benhadadi hatakufa. Ndani ya moyo wa Elisha mukajaa furaha kwa sababu Mungu amemwambia atafariki. Nauliza Elisha, kwa nini unafurahi juu ya kifo ya Benhadadi? Elisha ananiambia, ninaona moyo ya Benhadadi kisha miaka fulani atatesa Israeli, atasumbua Israeli kuliko akwesumbua Israeli kule mbele. Ninafurahi kwa sababu Mungu atamuua. Haleluya! Kuna tabia ya kuua na kuna tabia ya kujitenga nayo. Tabia ya kuua ni zambi. Unapaswa uwa zambi ndani yako. Maandiko yanasema mshahara wa zambi ni mauti, na Paulo anasema yaliyokuwa faida kwangu juu ya uzuri wa Yesu na hesabu kama mavi. Kwa nini? Yalikuwa faida, lakini hana faida kama Yesu. Manake mie Paulo nikijitenga na ile maisha ya zambi, Yesu atakuwa faida yangu. Kwa taarifa mpya, kama Paulo atajitenga na zambi, vile vile vitakuwa kama mavi, njo vitakuwa maisha ya Paulo. Haleluya, haleluya. Kuna nafasi hautafika kama ujitenge na mambo fulani. Kuna marafiki Loti, kuna tabia Loti, ukiambatana nayo hautatimiza mapaswa ya Mungu. Ukiambatana nayo hautafika fasi Mungu anataka ufike. Na ilikuwa ole sana kwa Abrahamu, iko na ahadi lakini sauti ya Mungu hayuko tena. Oh, ntainuliwa, ndaolewa, ndazaa, ndafikia mambo makubwa. Ni vizuri na utabifikia, kwa sababu huko kwa madhabahu ya Yesu ni jibu. Kwenye madhabahu kuna majibu ya Yesu, utabiona. Shida haiko kujibiliwa, shida ni kujua nimejibiliwa na Mungu. Okay, na kama nimejibiliwa na Mungu, eske ule Mungu wa msasi wetu angali ndani yetu? Bwana atusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ingine makubwa inaonekana mkujitenga. Kuna nafasi Yesu alifanya makubwa, meli kwa mbele makubwa ionekane. Maandiko nasema akajitenga na makutano. Alipokuwa ye mwenyewe, ishara inaenda tokea. Kiukweli Kanani mtaenda, meli kwamba mpafike, inalomba Musa asione umuhimu ya kuishi mwa Farao, aone umuhimu ya kuteseka na taifa ambalo Mungu anachua. Kwa taarifa yako, walikuwa watumwa, walikuwa wanateseka, lakini walikuwa na Mungu. Musa akasema ira ya kwa Farao haishinde raha ya kuwa karibu na wale ambao wana Mungu wa kweli. Bien-aimé, usiambatane na watu wasiomjua Mungu. Ni heri uteseke mu Yesu ni jibu, lakini unajua Mungu wa Yesu ni jibu, kuna siku ataonekana kwangu. Haleluya. Kuna watu wako distrait avec ma prophétie, avec ma démonstration. Véritable chrétien, un vrai chrétien hafate miujiza, hafate prophétie, parce que Marc 16 nasema ishara hii itafuatana na waliaminiayo jina langu. Haupaswi fata ndoa, haupaswi fata unabii. Ile unabii lazima kufuate. Na kulingana na Yoeli sura ya 2 mstari wa 28, kila anayemjua Kristo, kila mwenye roho ya Mungu lazima awe nabii. Ambia jirani yako niko nabii. Ambia tu niko nabii. Mwambie unataka nikutabirie. Mwambie funga macho nikutabirie. Tena véritable prophète. Haleluya. Sema ndio. Aseme siku zile za mwisho nitamwanga roho yangu juu ya wote wenye mwili. Vijana wataona maono, mabinti, badada, bamama watatabiri, na wazee wataota ndoto. Muenseignement ya prophétie, kulota ndoto, kuona maono na kutabiri, yote ni prophétie.
Yusufu alikuwa nabii wa ndoto. Haleluya! Hapana sarau kenye Mungu ashatia ndani yako, kile njo heshima yako. Kuna watu unaweza fuata, unasania wana msaada ya kiroho kwako, kumbe wale watu unaweza hata waombea. Ambia ile karibu yako, shida ni kukosa kujijua. Ngoja niongee hapa mbele niingie mu first tumesoma. Kuna wakati unaweza shindwa examen, haiko juu ulikuwa wa kushindwa, mejuli shakia jibu yako ukakubali ya jirani yako. Wewe unazania uko na tricher, kumbe uko na tricher zero. Na unakaza macho, unakaza musero, unakaza macho. Saa ya correction unasema ya nilikuwa najua hii jibu, nilikuwa najua hii jibu, one kikichwa nilikitricher, kumbe akijue kitu. Kuna mtu unaweza ambatana naye, unasania njo msaada wa kiroho kwako, kumbe wewe njo wa msaada. Mungu abariki. Yesu ni jibu. Nasikia mipango ya maombi, siku ya kwanza maombi, ya pili, ya nne, ya tano, juma mzima. Ambia jirani yako, jiombee, jitenge na wale watu ambao watakwambia niko na kufungia, niko na kuombea. Siku moja tunaenda kula mu restaurant moya hivi, nimero mwana achikaza kukalanga getre ngambo ya Atene, tunaingia mu restaurant ule mere tukwa kula, nasikia tu mwingine juu ya mashambre ingine shambre, nasikia tu sauti, mama jambo, mama jambo, barikiwe sana mama, mpaka sasa tungali mlimani, hatujatoka mama, hatujatoka mlimani, tungali na kukeshia kwenye mlima mama. Nikaambia Pasteur Varle, tuende kwanza tuangalie ni mlima gani. C'est vrai, ilikuwa ni mlima Mabugali. Mere na anajua mtumishi iko na nikeshia wapi? Kumulima, kumi kiko na kula. Mama, tayarisha tu ile nido tutakaposhuka mlimani, yawe tayarini ile nido mama, itasaidia watumishi. Bien-aimé, unaweza kuwa na dute ya unabii ya maombi ya kila mwanadamu, lakini ukijiombea mwenyewe, unajitabiria mwenyewe, hautakuwa na dute ya maombi yako. Sema ndio, sema Yesu Kristo, kuanzia leo mimi naongeza kujiombea. Kazi ya mchungaji na ya wazee ni kukamilisha benye ulijiombea, na kama unaamini unaishi ishara. Maandiko yananiambia hivi, Enoki akazala Metusela. Haleluya. Hapa Enoki anaeneza miaka 65, kwa sababu Enoki alikufa na 365. Mu miaka 65 Enoki akazala Metusela. Sana zala Metusela, maandiko nasema Enoki akaanza tembea na Mungu. Benye bilifanya Enoki aanze tembea na Mungu ni naissance ya Metusela. Sa Metusela alikuwa yazaliwa, Enoki alikuwa mbali na Mungu. Enoki alikuwa mfurahishe Mungu. Mesa Metusela alizaliwa, Enoki akasema no, nishafanya blague ya kutosha. Cette fois-ci mimi naamua kwanza tembea na Mungu. Arrivé ya Metusela, wateolojia wanakuambia le plus âgé mu Biblia ni Enoki, ni Metusela, parce que alikufa na miaka 969. Ndio Enoki alikufa nayo. Haleluya. Ndio Metusela alikufa nayo 969. Haleluya. Mais selon tafsiri yake ni étoile. Bene banamuita grande étoile, nyota kubwa sana. Saliwa Enoki anasema no, cette fois-ci mimi nakamata maamuzi ya kuanza tembea na Mungu. Kuna watu waliacha Mungu ni kwa sababu baraka ilikuwa kwao. Walipata ndoa wakaacha Mungu, walipata kazi wakaacha Mungu. Wengine walikuwa na Mungu msenkiem, sisiem, alipopata diploma anaingia ku universite akasema mimi na Mungu tunaachana pale.
Lakini Enoki akasema 65 bila Mungu, mimi naamua sasa kuanza tembea na Mungu. Mimi naamua sasa. Bien-aimé, kuna kitu inatokea kama mtu mpaka unasema no, hii kitu yenye inatokea ni fundisho yangu ya kuanza tembea na Mungu. Badada alo, hii siku bamere biko mu entraînement, unazuia bwanake lichwe naenda. Kama kuko mwenye yake lishaenda, usingoe nao yako iende. Kupitia tu ile tokeo jiheshimie. Nasema hey, hii masiku biko na publier badada benye bavale, bagaso benye bavale, na wewe inawezekana ushatumia gaso fulani wala fie fulani foto yenye uvale, me aba ya kupublier, gisi aba ya kupublier, acha. Acha. Ingine bwizi utaiacha. Sona kumbuka mwenye balitia mupine. Mimi aba yanitia mupine. Mimi naamua kufanya nini? Kuacha. Arrivé à Metusela, Enoke akaamua kujitenga na maisha ya zambi. Enoke akaambatana na Mungu. Akafanya miaka makumi 300 iko natembea na nani? Iko natembea na Mungu. Na hii ni maombi yangu kwako siku ya leo. Mungu akupatie baraka yenye itafanya uendelee na tembea naye. Miongoni mwa wachungaji wa Revera, moyo wangu inaheshimu hata kwa mbali. Huyu baba tunamheshimu hata kwa mbali. Kuna fasi Mungu alimuweka, lakini ingawa ile fasi mzee alikuwa anasimama kwa madhabahu anatetea Yesu. Kuna wengine walifika pale wakakatala kutetea Yesu. Na leo tunasikia mahubiri kama ni ya neema, kama ni ya nini, oh kusini haiko zambi, oh kukunywa pombe haiko zambi, oh kutoa moja ya kumi haiexiste. Bien-aimé dans le Seigneur, tunaamini Mungu wa Revera Lwamira, Mungu mwenye tulifundishiwa tangu utoto, Mungu mwenye alituambia iweni watakatifu gisi baba yenu aliye mtakatifu. Ukiamini Yesu, jitenge na zambi. Hakuna uhusiano ya mtakatifu na maisha ya zambi. Mungu atupe neema kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Simama wima tuombe. Metusela sana zaliwa. Enoki akasema mimi naamua kuanza tembea na Mungu. Mimi naamua kuanza tembea na Mungu. Sasa nilipanda kwa hii madhabahu, kiukweli niliona baraka za Mungu hapa, na nikasikia ndani yangu kuna watu walikuwa wamefanyikiwa hapa, lakini baraka yao ikaanza nyonywa, ikaanza isha, na leo wanaanza tumika na makuta ya kusaidiwa. Nimesikia ndani ya moyo wangu, kisha hii maombi, kuna wale Mungu atalipia deni na baraka zile zilienda. Metusalemu wako, Metusela wako anakuya saliwa ili kwamba uone tena Mungu.
Na uwezo Yesu.
Nimesikia ndani ya moyo wangu. Inua mikono yako mbili juu. Sema Yesu Kristo, Mungu wa mzazi wetu Lwamira, tarehe ya leo, tarehe ya leo, mimi naamua kujitenga na dhambi.
Mungu uliye hai, sifa kwako Mungu, sifa kwako Yesu, sifa kwako Mungu wa sifa kwako mwamba uliye imara na uwezo Yesu na nguvu, Mungu uliye hai, nguvu, Baba wa milele, nguvu, mfalme wa wafalme.
Mimi naamua kujitenga na laana yote ya dhambi, yote ya laana, yote ya mikosi, mimi naikemea kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe Mungu, wewe Mungu unaonao, unasikia.
Piga mikono yako,
Haleluya, haleluya, haleluya.
omba zaidi ya jirani yako,
Saidie Mungu uliye hai, saidie Bwana wa kanisa, saidie mfalme
Asante Jehova, tunavunja hewa zote
omba zaidi ya jirani yako,
mkuu, saidie Mungu wa mbingu,
kwa jina la Yesu. Acha Bwana
piga mikono
kwani hata
usimame, acha Bwana
yako.
kuendelea kabla hata kuendelea.
onekane, acha Bwana utembee, acha Bwana
Nimesikia leo
Bwana
uweze Asante Jehova,
Siku ya maombi.
Wenjo Mungu unanijua, wenjo Mungu unanielewa.
asante mfalme uliye juu. Tembea Bwana wa majeshi, tembea
Kemea yote ya dhambi,
Tunakuinua Yesu, tunakusifu Mungu wa mbingu,
mfalme uliye juu. Onekana Bwana, onekana mfalme uliye
kemea yote ya laana,
tunakutukuza Baba wa milele, tunakuhimidi Mungu uliye
juu. Tembea Bwana, fanya kazi
kemea yote ya
hai,
mahali hapa.
mikoshi.
tunakuhimidi Mungu uonaye na Mungu
Onekana Bwana, onekana mfalme uliye juu.
Metusela azaliwe ndani
utambuaye.
Asante Bwana kwa rehema
yako,
Wenjo Mungu, wenjo
zako, asante
Metusela
Mungu unaona,
Bwana kwa mamlaka yako.
azaliwe ndani yako.
wenjo Mungu unasikia,
Shuka Bwana, onekana Jehova,
Ile baraka
wenjo Mungu
fanya kazi
izaliwe,
unajibu, wenjo
Bwana,
ile ndoa
Mungu unatenda.
onekana Mungu wa mbingu, onekana
izaliwe, ile
Haleluya,
mfalme uliye juu.
kazi izaliwe,
haleluya, haleluya.
Acha Bwana utawale, acha Bwana
ile kipawa
Sante Mungu wa
uwezeshe.
izaliwe.
mbingu, sante mfalme wa wafalme, sante
Asante Bwana, asante Jehova, asante
Tarehe ya leo,
mwamba ulio imara,
mfalme uliye juu, asante kimbilio la
roho ya dhambi
sante tegemeo
vizazi.
itoweke,
letu, sante
Onekana Bwana, tembea
roho ya dhambi
msaada
Jehova, fanya
itoweke,
mwaminifu.
kazi Bwana, shuka
roho ya dhambi
Wastahili Mungu uliye
mara tena Baba,
itoweke,
hai,
acha Roho wako
roho ya dhambi
waenea Bwana wa
atawale, acha Roho wako
itoweke,
kanisa, waenea
atembee, acha Roho wako
roho ya dhambi itoweke,
mwamba ulio imara,
aguse mara tena Bwana.
roho ya dhambi
waenea
Onekana Jehova,
itoweke.
tegemeo la vizazi vyote, waenea
onekana mfalme uliye juu, fanya kazi Bwana,
Dans le nom de Jésus.
mwamba mkuu.
wezesha Mungu wa mbingu, wezesha mfalme uliye juu.
Wewe ni Mungu na uwezo, wewe ni Mungu na mamlaka.
Sikia, sema Yesu Kristo,
Yesu Kristo,
Haleluya!
kila mlima
Asante Mungu wa mbingu, asante
kila mlima
iliyo mbele yangu
Bwana wa kanisa.
iliyo mbele yangu
Wenjo Mungu naona, wenjo
inanizuia
inanizuia
Mungu nasikia, wenjo Mungu najibu, wenjo Mungu
Metusalemu wangu asionekane.
asionekane.
natenda.
Sema Yesu Kristo,
Yesu Kristo,
Haleluya, haleluya, haleluya.
Metusalemu wangu ni hii baraka
ni baraka
Asante Mungu uliye hai,
yenye niko na ngoya
yenye niko na ngoya
asante Mungu wa uwezo, asante mfalme
kumazabau
kumadhabahu
mkuu.
ya Yesu ni jibu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Sema Metusalemu ni hii heshima iliyopotea.
Sikia Mungu wa mbingu, sikia Bwana wa kanisa.
iliyopotea.
Metusalemu ni kibali ya maisha yangu.
Tusaidie Mungu, tusaidie Baba wa milele, tusaidie mfalme uliye hai, nuru yako iangae hapa, moto wako Mungu onekane hapa, utukufu wako Yesu tuongoze, heshima na utukufu.
Tarehe ya leo Metusalemu zaliwa ndani ya maisha yangu. Karibu kwa maombi, alika baraka za Mungu.
Mungu wa mbingu, Mungu wa uwezo, Mungu
Asante mfalme uliye juu, acha Bwana onekane
Ni zile baraka
mwaminifu na Mungu wa haki.
majeshi, acha mambo mapya
zinatajirisha wala
Onekana kwetu
afanyike tena
hazina
Baba wa
Bwana.
majuto.
milele, onekana kwetu
Onekana mfalme uliye juu, onekana
Ni zile baraka
mfalme uliye hai,
kimbilio la vizazi,
zinatajirisha
onekana kwetu
onekana Mungu mwenye
wala
Mungu wa
uwezo na
hazina
mbingu
mamlaka,
majuto,
juu.
onekana mfalme uliye juu.
Saidia wana wako kutembea na wewe
hazichangane na dhambi.
Asante Bwana wa
Mungu,
Baba onekana,
majeshi, asante mfalme uliye juu,
tusaidie kushikamana na wewe Baba,
Baba onekana,
asante kimbilio la vizazi,
tusaidie kukuona
Baba onekana,
asante Mungu mwenye uwezo na
vile ulivyo Mungu,
Baba onekana,
mamlaka. Acha Bwana utawale,
tusaidie kukusikia siku
Baba
acha
kwa siku
onekana.
Bwana onekane,
Baba, tusaidie
Yera
acha Bwana
Alfa na
barabosia
uwezeshe, acha Bwana ufanye
Omega, tusaidie Jehova
yekasupaya
kazi.
Jire,
Liinuliwe jina lako Bwana,
losipaya
tuanze na wewe Mungu,
lipewe sifa jina lako.
losipelabrasia.
Acha Bwana ufanye mambo makubwa.
tutembee na wewe Mungu hata mwisho mzuri Mungu.
Onekana Bwana wa majeshi,
Tarehe ya leo onekana,
Asante, asante Yesu,
onekana mfalme uliye juu, onekana kimbilio la
tarehe ya leo onekana,
asante Baba wa milele,
vizazi. Tawala Bwana wa
tarehe ya leo onekana,
asante mfalme uliye
majeshi, tawala mfalme
tarehe ya leo
hai,
uliye juu.
onekana,
asante Mungu uonaye na
Acha moto wako ushuke tena
tarehe ya leo
Mungu
Bwana,
onekana,
tambuaye.
acha baraka zako
Tuwezeshe
tarehe ya leo onekana,
zishuke tena Bwana.
kutembea na wewe Mungu,
tarehe ya
Onekana Bwana wa
tuwezeshe
leo Baba,
majeshi, onekana mfalme uliye
kukaa milele na wewe
Metusalemu
juu.
Bwana, tusaidie
Achilia moto
azaliwe ndani ya
Mungu
Bwana,
jamaa yangu,
kutafuta wewe,
achilia moto Jehova,
ndani ya foyer yangu,
tutenge na mambo
achilia moto
ndani ya
fulani mabaya,
mfalme uliye juu,
watoto wangu, ndani
tutenge na
achilia moto kimbilio la
ya mke wangu,
marafiki wabaya,
vizazi.
ndani ya
Onekana Bwana,
tutenge na mambo ya
huduma yangu.
acha Mungu
kutuchafua.
Metusalemu,
tuepushe na watu wenye nia mbaya.
Wenjo Mungu tunaita,
Metusalemu,
Onekana Bwana wa majeshi,
wenjo Mungu tunaabudu,
zaliwa,
onekana mfalme uliye juu,
wenjo Mungu
zaliwa.
onekana kimbilio la vizazi.
tunasujudu, wenjo Mungu tunahimidi, wenjo Mungu uonaye na Mungu
Achilia moto wako Bwana, achilia nguvu zako Bwana, onekana Mungu wa majeshi.
Amen.
tambuaye. Karibu Roho wa Mungu.
Amen.
Hallelujah.